Na maandiko akasema katika Mwanzo 3, nisome mstari wake na 15. Mwanzo 3:15. Sikilizeni.
Inasema 3 aya yake ni ya 15.
Angalia vile Mungu alivyo, 16 ndio nzuri. Mungu alivyomwambia Hawa. Sikiliza.
Inasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako.
Twende. Mungu akamwambia Eve, hakika ndio.
Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako, na tamaa yako
Alafu rudia. Mungu akamwambia mwanamke, na tamaa yako hata ukibeba virago uende kwenu.
itakuwa kwa mumeo.
Naonaga wewe unasema nimeenda kwetu, nimeenda, utarudi wewe. Upatie wiki mbili atarudi. Nimeenda na nimeenda, enda tu. Si uende. Kwa nini? Ati haleti pesa, ati hakuna chakula, nimeenda kwetu. Mpatie wiki mbili. Huko mahali huko nyumbani ataanza kujifikiria, na kweli anakula nini saa hii? Amepika kweli, inaanza kumsumbua mwenyewe tu, hakuna mtu anamuongeleza. Unasikia anaambia mama yake, mama, mimi naona wacha nirudi nipikie baba Wambui. Anataka kurudi mwenyewe. Hiyo ndio Biblia. Tamaa yako itakuwa juu ya mume wa Kwa hiyo wanaume tukijua, maana maandiko yanasema huo ni unyonge walio nao.
mumeo.
Unamtunza mke wako na unakaa na yeye kwa akili. Petero wa kwanza 3:7. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, unakaa na yeye kwa akili. Biblia imesema hivyo. Mnasikia wanaume mko hapa? Mnanisikia? Petero wa kwanza 3:7. Sikilizeni.
Inasema hivi, Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili.
Nini? Kadhalika nyinyi wanaume, Rudia.
Kaeni na wake zenu kwa akili.
Rudia.
Kaeni na wake zenu kwa akili.
Rudia.
Kaeni na wake zenu kwa akili.
Ukikaa bila akili umepotea. Kaeni na wake zenu kwa akili. Twende.
Na kumpa mke heshima.
Rudia.
Na kumpa mke heshima.
Maandiko yanasema wanaume wapatieni mwanamke
heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Wacha kujipiga kifua kwa nyumba. Mimi siwezi kuongeleshwa na mwanamke anakaa kwa jikoni, muheshimu. Leo kuna wanaume wengine hata hawana akili. Anajipiga kifua kwa nyumba. Mimi ndio mwenye hii nyumba. You cannot advise me. You cannot advise me. Hawezi kukuadvise na umepoteza mapesa kwa biashara hata haziendelei. Mwanamke yako na hekima. Ni chombo dhaifu lakini yako na hekima. Kaa na yeye chini, mtii, mheshimu. Umepoteza pesa nyingi na bado unajipiga kifua. Huko kwa stage na wanaume wengine ati mnaweka miradi na zinaanguka. Si rudi kwa mke wako. Huyu mwanamke yako na hekima, anaweza kukusaidia. Ndio maana watu wakasema behind every successful man Wewe unamuondoa kwa nini?
there is a woman.
Ati wewe kaa kwa jikoni. Wewe tutaongea baadaye. Wewe enda kwa jikoni. Usiongee mali wanaume wanaongea hapa. Sehemu yako iko kwa jikoni. Na kuna watu wanafanya hivyo mpaka leo. Amedharau mke wake. Lakini akiwa town anachekacheka na wasichana wa chai na githeri hapa. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Sister, sister ni aje. Ukifika kwako naambia mke wako kaa kwa jikoni. Mchana mzima umeongea na wanawake, wale wanapakulia watu githeri, wale wanapika ugali, wale wanasabu chai na mandazi, unawagonga mpaka makalio yao. Ni aje sister, utaniwekea ya 10. Oh. Mke wako umempiga hivyo lini mwisho? Ukimwambia ni aje mke wako sasa, wachana na hawa nje. Mke wako lini ulimshika hata ukamkumbatia? Wanaume wengine hata hawana adabu. Hebu nisomee 5:25 hapo. Hata huna akili. Mke wako ndio wa kukumbatia. Wewe unatembea huku ukiekelea wanawake mikono ati mko kazini. Na kwako nyumbani.